Chemchemi ya Maarifa Swaiba ndiyo muda wake huu. Salma Abduli yuko hapa. Remba limekaa mahara pake.
Yes.
Tuende kwenye chemchemi ya maarifa Swaiba, na mara kadhaa tumeona na pia tunashuhudia kwamba kuna baadhi ya wanaume pia huwa wanapenda kula ubuyu, lakini kuna wengine huwa wanawacheka wakisema kwamba inakuwaje unakula ubuyu, lakini ubuyu una faida nyingi sana.
Yes.
Na ubuyu anaweza kula mtu yoyote, haijalishi mtoto, mzee, kijana, wa kike, wa kiume ama mama mjamzito.
Ndiyo.
Na kuna mwingine anapokula ubuyu maneno yanakuwa mengi, vipi, nini nini nini, lakini kiukweli ubuyu una faida nyingi sana. Na kwa miaka kadhaa sasa tumekuwa tukiona kwamba ubuyu umekuwa ukitajwa midomoni mwa watu.
Yes.
Na ubuyu kwamba ni mmoja wa mmea ambao una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Lakini pia hata unga wake unatajwa kwamba ni moja ya chanzo kikubwa ambacho kinasaidia sana mwili wa binadamu usipatwe na maradhi. Na ndio maana sasa hivi ubuyu ule unga wake umeboreshwa zaidi.
Mm.
Sasa hivi wanautengenezea kitu kinaitwa kashata za ubuyu.
Ndiyo.
Inawekewa rangi pamoja na sukari. Ule unga wake wa ubuyu alafu unapikwa jikoni, alafu unatengenezewa kashata.
Yeah, sure. Yeah. Huh.
Kwa hiyo kashata ile ya ubuyu ukiletewa zawadi, kama jana mimi nilipata zawadi ya moja ya zawadi ni pamoja na kashata ya ubuyu.
Eh, nakashata ubuyu.
Lakini inasaidia sana, tunaambiwa kwamba inasaidia katika mwili wa binadamu. Lakini tunasema kwamba unga huu wa ubuyu unaweza pia ukawa unasaidia kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba unakuongezea vitamini mwilini. Lakini pia unga wa ubuyu una madini mengi kuliko matunda mengine yoyote ambayo unayoyajua.
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Ubuyu.
Unga wa ubuyu una vitamini C ndani yake, lakini pia una vitamini C hiyo ambayo ni mara 6 zaidi ambayo inapatikana katika machungwa.
Ubuyu ule. Sawa. Ah, okay.
Umeelewa eh?
Kwa hiyo mtu akila chungwa na
Aliyekula unga wa ubuyu ama aliyelamba unga wa ubuyu wako tofauti.
ehe. Wako tofauti hawa. Ah, okay.
Mwenye unga wa ubuyu ana thamani zaidi kuliko aliyekula chungwa, hata kama ule machungwa kiasi gani, lakini unga wa ubuyu una vitamini C mara 6 zaidi.
Kuliko aliyekula chungwa. Mm. Mm.
Lakini pia unga wa ubuyu una kiwango kikubwa cha madini ya calcium, lakini pia una mara 2 zaidi ya maziwa ya ng'ombe.
Hivi calcium inaelezwa kwamba inasaidia kwenye kuimarisha mifupa eh?
Kuimarisha mifupa hasa kwa wale ambao ni wazee, watu wazima wanasumbuliwa sana na mifupa, mifupa inasagika.
Ah, okay, sawa. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo wakiwa wanalamba unga wa ubuyu unawasaidia sana, na kwa sababu una kiwango kikubwa cha madini ya calcium.
Mm.
Lakini pia madini mengine ambayo yanapatikana katika unga wa ubuyu ni pamoja na madini ya chuma, magnesium, lakini pia tunasema kwamba inasaidia kujenga neva za mwili wa binadamu.
Ndiyo.
Ina virutubisho vingi vya kulinda mwili wa binadamu. Ubuyu pia una vitamini B3 na B2.
Ndiyo.
B2
Na B3. Okay.
ambayo ni muhimu sana katika kuondoa sumu mwilini na umeng'enyaji wa madini mengine ambayo kama yale ambayo tumeyazungumza ni madini ya chuma. Na kimsingi tunasema kwamba vyakula hivi vya afya zaidi ni kwa ajili ya binadamu.
Calcium pia. Mm.
Huwa mara nyingi kuwa na vitamini B2.
Ah, okay. Mm.
Umeelewa pia eh?
Sasa mimi ubuyu mimi napenda ule wa rangi nyekundu. Ule ukiwa rangi nyekundu eh.
Rangi nyekundu kwa sababu unakuwa mtamu zaidi.
Ehe. Sana sana.
Huwa inategemea.
Kwa hiyo bwana anapenda rangi nyekundu ile ya ubuyu,
Eh.
Kuna wengine
si ndio?
Eh, sawa tu, sawa.
wanaweka ile rangi ya orange, wengine rangi ya
Yes.
Sasa mi natafakari hapa Salma,
kijani, wengine rangi ya njano.
Mm.
Lakini hata mapishi yake pia yanakuwa tofauti.
nimekuwa nikisikiliza sana muda mrefu kuhusiana na unga wa ubuyu,
Mm.
Ndio.
na ufahamu ule unga wa ubuyu ambao bado haujawekewa chochote, ule
Ndio ndo
Ule mweupe kabisa.
mweupe kabisa, ule ndio wenyewe.
huo ambao tunauzungumzia.
Eh.
Huo ndo wenyewe.
Kwa hiyo bwana anachokitaka ataka rangi nyekundu.
Mimi nataka rangi tu nyekundu.
Huyu wewe unasemea rangi, unasemea ubuyu wa rangi.
Labda pengine. Labda mimi ni
Ubuyu wa ule mweupe utiwe mbwe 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 kidogo, utiwe rangi sukari.
aha, kumbe ile rangi ndo natiwa tu pale eh.
Kwa hiyo unajua unavunwa kwenye mti vile vile na rangi nyekundu.
Ah, kuna siku moja bwana kuna siku moja
Lakini pia Swaiba, tukufahamishe kwamba unapotumia unga wa ubuyu unasaidia sana kuimarisha nuru ya macho.
eh, ndio.
Sio tu kula mboga mboga za majani, sio tu kula karoti, lakini hata unga wa ubuyu pia unasaidia.
Mm. Kusaidia macho kuona vizuri.
Na kingine tunasema kwamba unazuia kuharisha pamoja na kutapika. Hii ni kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya afya. Ukiwa nyumbani katika zile hatua za kwanza za kumsaidia mtu ambaye anaharisha na kutapika, basi mkorogee, chukua unga wa ubuyu, changanya na maji ya uvuguvugu, mpe anywe.
Yes.
Mpe sasa
Ah, anakata kabisa kuharisha na kutapika.
Umeelewa eh?
sasa hiyo inategemeana. Sasa kwa
Ah, okay.
Umeelewa eh?
mfano mtu anarudisha chenchi, labda jana alikuwa vile meza ndefu, si alikuwa na kikao jana.
Sasa hiyo mimi naweza nisizungumzie sana. Lakini pia kwa mujibu wa wataalamu wa afya tunaelezwa kwamba ubuyu, unga wake wa ubuyu unasaidia sana kushusha presha kwa wenye matatizo ya presha, lakini pia wenye matatizo ya figo.
Ndiyo. Oh.
Kwa pressure inashuka vizuri, eh?
Pressure inakaa vizuri tu. Hakikisha kwamba kila siku unapata angalau glasi moja basi hata ya juisi ya ubuyu.
Hapa sokoni si upo hapa?
Upo.
Basi Salma kesho utanichukulia pale, basi mimi nitakupatia fedha.
Upo ndio. Lakini pia kuna juisi ya ubuyu inapatikana.
Inatengenezwa kabisa, okay?
Inatengenezwa kwa sababu tumeona faida zake ni nyingi. Basi ni vizuri sana tukatumia angalau kila siku unapata glasi yako moja, nusu glasi, basi unaweza ukashare na mwenzio ili kumsaidia sana katika kujiimarisha zaidi kiafya na kimwili.
Tuanze kupractice kunywa sasa hiyo.
Yani sasa hiyo Salma kwenye maelezo yako hapo, kwa mfano, ni mfano lakini.
Kwamba
Mudi ni mfano lakini tuelewane vizuri.
Sawa.
Yaani kwa mfano kwenye matumizi ya unga wa ubuyu hapo, ungesema kwa kina baba kidogo naongeza nguvu siku za baba.
Wa ubuyu.
Ah, we.
Kesho ungeona.
Yaani
Kesho sasa hivi tu
Isevya sokoni pale ungekuwa hivi.
Watu hivi, pale sokoni.
Sasa bwana, pale.
Lakini unajua kila kitu ni imani ya mtu. Kuna mwingine anaweza kuwa na imani kama hiyo ambayo naizungumzia na kweli akafanikiwa kwa asilimia kadhaa, lakini mimi niseme tu kwamba hiyo haipo kwenye ubuyu.
Hiyo ni nadra.
Hiyo haipo kwenye ubuyu, lakini kwenye vitu vingine inasemekana kwamba huwa inasaidia.
Nadra. Okay.
Kwenye vitu vingine.
Bana, leo pale Lupaso kwa Mzee Mkapa kuna jambo pale.
Ndio.
Saa 1 usiku.